To you. Oyo, nitakupigia noma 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 noma. Baadaye ni follow Instagram kupitia Soudy, yani Sudi Brown. E bwana, shirika la wambea duniani Shilawadu leo limenyapia nyapia ubuyu mzito wa moto. Hii inahusiana na vuta ni kuvute ambayo akizubaazubaa itakuwa ni kesi ya kudaiwa zaidi ya milioni 500. Hiyo inatokana na ndugu yetu kusaini mkataba mpya na WCB wakati kumbe huko nyuma tayari ana mkataba na kampuni nyingine. Inasemekana lakini eti.
Halo?
Halo, mtoto wa Mama Richard.
Mm.
Unaongea na mmoja kati ya wawakilishi wa shirika la wambea duniani Shilawadu, naitwa Sudi Brown hapa.
Niambie sasa.
Poa poa, Rich Mavoko. Hivi ile show ile mnaenda lini ile ambayo mnapiga watatu?
Niambie sasa kuniambia.
Kuna cover ya show nimeona uko wewe, Harmonize pamoja na Rayvanny.
Niambie sasa kuniambia.
Ngoma yako ya mina wewe, acha ibaki story, mina wewe, mapenzi mina wewe, acha ibaki story, yani hatari.
Niambie sasa kuniambia.
Bwana, nasikia bwana umefunguliwa kesi ya kudaiwa milioni 500 kwa kubleach mkataba wako na Al Jazeera.
Kwa hiyo okay.
Milioni 500 vipi baba, unazo?
Unaniuliza au unanihadithia?
Huu msala lakini si mzito.
Sasa najuaje ndugu yangu?
Ina maana barua haijafika kwako?
Au kuuliza na nakwambiaje?
Nimefanikiwa kuinyapia nyapia hadi barua ambayo umelimwa na mwanasheria.
Ulienda kule?
Patamu hapo, ila mi simo.
Basi sawa, tuangalie hiyo siku ya kusikiliza kama kuna kesi au hamna kesi.
Hivi wewe ulisaini mkataba wa muda gani na kampuni ya Al Jazeera?
Sasa nauliza vitu vingi wana Sudi.
Na ilikuwaje ukasaini mkataba na WCB wakati unafahamu kabisa mkataba wako na Al Jazeera haujaumaliza wala haujaukatisha?
Ungewauliza huko huko mahakamani ulipoenda. Ulipofika ungewauliza eti kama mkataba wake uko hivi na hivi na hivi na hivi, uje na detail kamili. Sawa?
Hilo povu bwana Mavoko. Uongo uongo. Eti Mavoko.